Habari za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti asubuhi ya leo ya Novemba 7, 2024. Usishangae niko peke yangu leo, ndugu yangu Alvin Togolani kuna mambo hajakaa sawa kwake, lakini kila jambo litaenda barabara huko, nami Pendo Godson nakuletea magazeti haya asubuhi ya leo. Katika gazeti la Majira, mgogoro wa wakulima wafugaji tishio Lushoto ni baada ya baadhi ya ng'ombe walioingilia katika mashamba na kusababisha uharibifu, kuuawa na kukatwa katwa kwa mapanga. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 4. Lakini bei ya rejareja kwa petroli diesel Dar es Salaam pamoja na Tanga ya shuka. TAKUKURU yataka mkandarasi aitwe awekwe kiti moto. Hapa sasa nashindwa kuelewa yakoje kitu moto, lakini sijui ndo anakaangwa. Sawa. CCM kutumia 4R za Samia uchaguzi serikali za mitaa, ambapo tunategemea uchaguzi wa serikali za mitaa zinaanza pale Novemba 27. Naamini upo tayari kwenda kuchagua kiongozi ambaye ni sahihi na bora unayemtaka wewe. Airtel Tanzania yapata mkurugenzi mtendaji mpya, habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini Marekani yaisamee deni la Somalia zaidi ya dola bilioni 1. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 19 ukinunua gazeti lako la Majira. Mimi nakupitishia tu vile vichwa ambavyo ni vikubwa katika magazeti mbalimbali asubuhi ya leo. Lakini pia nikiingia katika gazeti la Mwananchi hapa nasema ushindi wa Trump kibao kwa Afrika, ambapo arudi Ikulu kwa kishindo akimbwaga Kamala Harris. Tayari bunge la Seneti liko upande wake. Viongozi mbalimbali duniani wamtumia salamu za pongezi, wasiwasi watawala sera zake kwa Afrika. Ikumbuke kwamba alikuwa ni rais wa 45 kutokea mwaka 2016 hadi 2020, lakini kinyang'anyiro hicho kikaja baadaye kuchukuliwa na Joe Biden, lakini tena akagombea akaja tena kuwa rais awamu hii, amekuwa rais wa 47 nchini Marekani. Lakini pia huduma za maji Dar es Salaam bado kizungumkuti, lakini sio Dar es Salaam bado kuna baadhi ya maeneo maji pia ni changamoto, lakini naamini awamu hii ya sita Mama Samia mambo yote yatakaa fresh kabisa. Sababu nauli za boti Zanzibar kupanda. Habari hii unapata katika kurasa namba 2. Sasa tunatamani kujua sababu hizo ni zipi na ni kwa nini zinapanda. Watu tutashindwa kufika Zanzibar jamani. Washtakiwa wapiga makofi kwa faini mahakamani. Washtakiwa wapiga makofi kwa faini mahakamani. Hadi mahakamani pia turuhusiwi kupiga makofi jamani, sheria na taratibu ambazo zimewekwa. Nikitoka katika gazeti la Mwananchi, Habari Leo anasema benki ya ushirika ruksa mikoa yote. BOT ya ruhusu ifanye biashara ya benki, taasisi mbili za fedha za badili majina. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Trump arejea Ikulu Marekani kwa kishindo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Mwigulu aimiza mradi wa Kinywe Mahenge. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7 katika gazeti la Habari Leo. Lakini mkulima wawa kwenye fumanizi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 20. Amefumania, amefumaniwa, amefanyaje, vurugu vilitokea vipi mpaka akauawa. Baadaye katika habari za mchana utapata taarifa zaidi. Na serikali yazalisha ajira 607,476 miezi 6. Sawa mtazamaji, mimi nimekuleta tu magazeti machache asubuhi ya leo na vile vichwa ambavyo vimegonga katika magazeti mbalimbali. Nimekusomea gazeti la Mwananchi, Habari Leo pamoja na gazeti la Majira. Hakikisha unaenda kununua gazeti lako mahali husika kwa bei utakayoambiwa, kisha ukasome kile ambacho kimeandikwa. Mimi nikwambie tu kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, mimi na wewe tukutane baadaye katika habari za mchana. Jina langu ni Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.